Faiz Yasser, mtoto mwenye umri wa miaka 8 katika kaunti ya Mombasa, anaomba Wakenya kote nchini kujitokeza kumsaidia kupata matibabu. Faiz anaugua maradhi ya plastic anemia na anahitajika kufanyiwa upasuaji wa dharura wa bone marrow transplant nje ya nchi. Naima Sadika, mamake Faiza, anasema kwa sasa mwanaye anapitia changamoto zaidi, huku akiomba Wasamaria wema kujitokeza kumsaidia mwanaye kimatibabu.
Mimi ndo mzazi wake Faiz Yasir. Jamani, Faiz Yasir ni mtoto mgonjwa na alikuwa akiugua kwa muda mrefu sana. Faiz ana ugonjwa unaitwa aplastic anemia ambayo ndio bone marrow failure. Kila wiki anaenda kuwekewa damu, manake bone marrow yake haiproduce damu ya kutosha kwenye mwili jamani, na kila wiki anawekewa hiyo damu, lakini hiyo sio tiba yake. Tiba yake Faiz ni lazima apelekwe nje afanyiwe matibabu kamili ambayo inaitwa bone marrow transplant, na gharama ya hiyo procedure itakuwa milioni 5. Alhamdulillah tumeweza kufikisha milioni 2 so far. Jamani, ndugu zangu ni Waislamu, Wakenya wenzangu, Wakristo wenzetu, jamani, naomba tuungane pamoja kwa ajili ya Faiz, tumsaidie mtoto wetu Faiz. Mkono mmoja jamani haupigi makofi. Tujaribuni sana tumsaidie huyu mtoto aweze kwenda kupata matibabu yake, maana Faiz kila anapokaa hivi, kila anapoumia jamani, na huo uchungu naujua mimi kama mzazi, na kama wewe ni mzazi na una watoto, kwa hakika mnajua ile uchungu ambaye sisi wazazi tunaopitia. Na waombeni ndugu zanguni, msaidie mtoto wetu Faiz apate kwenda kupata matibabu yake inshallah.
Naye Farida Said Awadh, mmoja wa wanachama wa chama cha kina mama cha 20 Shilling Friday Sadaka Charity, waliandaa hafla ya kuuza vyakula kwa minajili ya kupata fedha za kumsaidia Faiz kimatibabu.
Tuko hapa kwa Food Bazaar, tumejiunga kumsaidia Baby Faiz kwa matibabu yake ya kwenda kufanya matibabu ya hiyo ugonjwa alionayo, plastic anemia. Pesa nyingi sana inatakikana. Hii bazaar yetu itachangia, Food Bazaar itachangia, lakini tunawakaribisha nyote wa Kenya tujiunge pamoja, tumsaidie na chochote ulichonacho. Tuko na cards pia online, unaweza contribute and tafadhali tumsaidieni na chochote kile mtu anaweza, ili aweze kupata matibabu, atibike, akuwe na maisha ya kawaida ya sawa sawa.
Kutoka Al Haajar TV tunamtakia Faiza afueni haraka na kuwaomba Wasamaria wema kujitokeza zaidi kusaidia familia ya Faiza ili mtoto huyu apate matibabu. Nikiripotia Al Haajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Mohamed Atib Abdallah.